Licha ya matukio mbalimbali ya kikatili kuendelea kutokea katika jamii zetu, jamii wilayani Kahama mkoani Shinyanga inaonyesha kusikitishwa na tukio hilo lililotokea la kulawitiwa kwa mtoto huyo anayedaiwa kuwa na miaka 2 mpaka miaka 2.5 na kijana ambaye anadaiwa kuwa na miaka 15 mpaka 16 akiwa mazingira ya nyumbani, kwa kuelezwa kuwa alikuwa akicheza na watoto hao. Nao baadhi ya majirani wa mama huyo ambaye mtoto wake amelawitiwa wameeleza ni kitu gani ambacho wanakifahamu kuhusiana na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Suzana Richard, ni jirani wa mama aliyolawitiwa mwanae. Nilisikia tu mama anapiga kelele, nilipotoka ndio nikakuta hiyo hali. Nilipomhoji mtoto ulikuwa wapi, akasema nilikuwa chumba fulani, anataja hadi jina la huyo mtu aliyokuwemo ndani.
Kana tu mtu unamsaidia unasingiziwa wewe ndio uliyefanya, si ndio hivyo? Kwa sababu hata mwenyewe naweza nikamkuta mtu amedondoka nikampita nikashindwa kumsaidia, kwa sababu mimi nikimsaidia mtu inaonekana tayari mimi ndio niliyetenda kosa.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa SMAUJATA ambayo ni kampeni maalum ya kupinga na kuteketeza vitendo vya ukatili katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, Juma Mpei aliyefika katika eneo la tukio ameeleza hatua za awali ambazo zimekwisha kuchukuliwa na SMAUJATA katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia jamii wilayani Kahama.
Jina langu naitwa Juma Mpei, ni makamu mwenyekiti wa kampeni ya SMAUJATA wilaya ya Kahama. Tumepokea taarifa muda sio mrefu, tumepigiwa simu na watu wetu tulionao huku kwamba kuna tukio limetokea hapa. Na kuna mtoto huyu mdogo anayeonekana hapa amelawitiwa na mama amebaini baada ya kukuta njia ya choo na nyesi na mtoto analia. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea na hatua zingine, tunaenda kituoni na vijana waliokuwepo hapa tunaenda nao kituoni. Hatua zingine nafikiri zitafuatwa huko huko. Kwa hiyo kama waandishi nafikiri tuzidi kufuatilia, lakini hili tunaenda nalo kwanza kituoni.
Mwenyekiti wa mtaa wa Nyasubi Leonard Mayala alikiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo na yeye anaeleza ni hatua gani ambazo kama kiongozi wa mtaa huo ameweza kuzichukua.
Pascal Mayala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nyasubi. Ni kama ulivyoniuliza ndugu mtangazaji kwamba kuna taarifa mtoto amelawitiwa. Taarifa hizo na mimi nimezisikia sikia tu, sijaona moja kwa moja, lakini ambacho tu mimi kama kiongozi nimetoa ushirikiano. Baada ya kuwa nimepata taarifa hiyo, nikaomba majirani watoe ushirikiano. Kama mtu anayezaniwa kuwa amefanya hicho kitendo adhibitiwe mara moja kwa ajili ya hatua zingine za kushirikisha jeshi la polisi. Wao ndio wana uwezo wa kuchunguza, na kama watakuwa wamejiridhisha kuna hali hiyo, wao wana uwezo wa kushirikisha wataalamu kama madaktari kukusanya ushahidi, ikiwa pamoja na jambo hilo kulipeleka mahakamani.
Kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ya YouTube Sam Media TZ.